Asalamu alaykum. Ya kwanza sisi kama wachezaji mpaka kufikia leo asubuhi tupo tayari na tumepokea kila kitu kutoka kwa walimu wetu na tupo tayari kwa mchezo.
Sawa. Mchezaji yuko tayari kwa mchezo kuelekea mchezo huo kesho dhidi ya Namungo, na amesikiliza mwalimu kile ambacho watakifanyia kazi. Maswali kwake, karibuni. Maswali?
Kuna ushindani kwenye ligi, mwalimu amekiri ligi ni ngumu. Msimu uliopita pia mlipoteza taji kwa maana hamkuwa mabingwa. Msimu huu mnazungumza nini? Mchezo uko karibu karibu, kuna ugumu wake. Mnazungumza nini kuelekea katika mchezo kama hii, na mnakwenda kukutana na watu ambao huwa ni wagumu na Mungu?
Ya ushindani upo, ushindani ni mkubwa sana, lakini sisi kama wachezaji huwa tunakaa vikao na kujadili kwa sababu kabla ligi kuna malengo ambayo tunapewa na klabu. Kwa hiyo msimu uliopita tulishindwa kutimiza lengo la kuwa mabingwa, lakini msimu huu tunafanya kila inachowezekana ili tuweze kutimiza malengo ya kuwa mabingwa.
Swali la pili kwake. Swali la pili. Hivi labda saikolojia ya wachezaji ikoje? Kwa sababu mkiangalia na Namungo jinsi mpira kwa sasa hivi unavyokwenda ni wa kasi mno. Kwa upande wenu saikolojia ya wachezaji ikoje kuelekea mchezo wa kesho?
Saikolojia za wachezaji ziko vizuri kwa sababu timu yetu ina wachezaji wakubwa na wachezaji wanaojielewa, japo kwa pia kuna wachezaji vijana, lakini tuna senior player wengi ambao wakimwona mtu labda yuko hivi, yuko tofauti, anamuita, anamweka sawa. Tunasaidiana katika hilo ili wote tukae katika njia iliyonyooka tuweze kutimiza malengo.
Wape neno la matumaini basi washabiki wa Simba pamoja na NBC Premier League.
Mashabiki wetu wasichoke kutusapoti sababu ndo timu yao, ndo timu iliyokuwepo mpaka sasa hivi na tunaahidi mazuri. Naomba kesho tarehe 16, japo kwa muda tulisema leo tarehe 13, lakini leo tarehe 15, kesho 16 wajitokeze uwanjani, tutafanya vizuri inshallah.